KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu na uchambo. Hapa ni dimba la Electra Stadium ambako kumekuwa ni dimba la kihistoria kabisa. Dimba ambayo imekwenda kushuhudia michezo mingi ya kibabe, lakini pia leo ni AB3 ABEILLES dhidi ya Chipukizi, moja kati ya michezo mizuri sana ambayo tumekwenda kuishuhudia siku nyingi, lakini pia leo tunakwenda kuishuhudia kwa mara nyingine tena. Ni KASACO TV Cup kwa mara nyingine, na hii ni period ya pili ya ligi hii hapa ya Kasako, na hili ni dimba la kihistoria ambako ni dimba ambalo lilikwenda kufungua ligi ya KASACO TV Cup ya kwanza, lakini pia ligi ya KASACO TV Cup ya pili bado ni Electra Stadium, dimba ambalo Kasako tumeamua kulichagua, dimba la kihistoria, dimba ambalo linakwenda kujenga maajabu, dimba ambalo tumekuwa tukishuhudia vipaji vingi sana vya huku kwetu mwisho wa reli hani mkoani Kigoma, katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. AB3 ABEILLES wanaongozwa na Diza 30 mgongoni, lakini pia Kimson 12, Mwalimu Mwange 17 mgongoni, Benton 5 mgongoni, Mbonye 13 mgongoni, Kiungo Punda Cornelio namba 6 mgongoni, Yajua 11, Wilson namba 8, James namba 18, Mfariji namba 3, lakini pia Pogba 15. Chipukizi ambaye yuko ndani mwake ana Didas namba 1 mgongoni, Echa namba 2, Thomas namba 14, Jamba namba 15, Amisi namba 18, Matias namba 10, Asa 13 mgongoni, Msondo namba 7, Andre Monga sajili kutoka S ya pili namba 7 mgongoni, lakini pia Faraja namba 17 mgongoni na Omari namba 20 mgongoni. Taratibu za kisoka tayari zimefanywa namna hili ya kusalimiana, kwa sababu mchezo wa mguu brother ni mchezo wa familia. Hatuwezi kuanza kinyemela tu pasi na kupeana mikono, lazima tujuliane hali, lakini pia afya zetu zimekaa vipi kusudi kwenda kufanya 90 za maangamizi katika dimba hili la kibabe kabisa Electra Stadium. Yes, katikati mwa uwanja kwa mara nyingine tena kwenda kufungua machozi ya furaha na machozi ya huzuni. Mchezo ni 90 za maangamizi ambao unakwenda kuamuliwa hapa katika dimba la Air 3, L3 Stadium, dimba la kihistoria. Katikati mwa uwanja ni Chipukizi ambaye yuko getoni mwake kwenda kuanzisha kabumbu, kwenda kuruhusu machozi ya furaha na machozi ya huzuni kwenda kububujika kwa mashabiki, lakini pia jamii zote za vilaji hizi ambazo zinacheza hapa. Ni mechi ya kimasimu kabisa, AB3 ABEILLES dhidi ya Chipukizi. Hakujawahi kuwa mechi ndogo ya namna hii. Tunakwenda kushuhudia pumzi ya moto imelia, back pass eneo la sifuri, ni pumzi inakwenda kulia, maamuzi yanakwenda kuamuliwa pembezoni mwa uwanja. Khalifa kwake Hazard na Hoza, back pass jaribu kucelebrate na kabumbu kutafutia njia yake ni Faraja, lakini mali imepotea, imezama kwake Pogba katikati mwa uwanja. Anaangalia wingu limekaa vipi kuweza kusembeza kete. Pesi ya kwanza ya viwango, lakini pia imefeli, imekuwa ni pasi mkaa, imezama kwake Deza mikono 30, mchezaji ambaye amekuwa na historia kubwa sana katika nusu ya muongo hapa kwetu kambini Nyarugusu. Pogba cheza pasi na upendo kwake kiungo Punda katikati mwa uwanja, sogeza mali kule kwake Wilson, imezama kwake Yaju, anaitwa funga funga huyu, pasi na upendo brother, akijaribu kumtafuta nani, lakini wingu limekuwa kubwa, wingu la Homari. Dhamisha kabumbu nje, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya AB3 ABEILLES. Faida ya kwanza kabisa AB3 ABEILLES ameipata akiwa getoni kwa mwenza, huenda lolote likamkuta, lakini maangamizi huwa zina matokeo ya ajabu. Wilson pembezoni mwa uwanja, mali imeondoshwa, imezama kwake kiungo Punda, weka kifuani, amejaribu kuficha mali, pasi na viwango, cheza hida, mali inaelea juu. Pogba katika beto kubwa na Charles Khalifa, Brokele Jalu, Mwange mwalimu, jaribio la kwanza limefeli. Cheza hida, hida again, Matias ficha mali, Matias again, weka pasi Rula, njia za kupita kabisa brother, ni kwake Msondo, lakini mali imezama nje, imekuwa ni faida ya Chipukizi kurusha. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Chipukizi, mwamba ambaye yuko getoni mwake anakwenda kupata aibu au faraja akiwa nyumbani kwake. Ni 90 zinakwenda kutuamulia. Charles Khalifa, Bloke Lejalu, weka kabumbu kwake Msondo, lakini mwamuzi anasema kuna madhambi yamechezwa. Faida ya kwanza ya free kick kwake Chipukizi. Nyuma ya kabumbu anajitenga Hamisi, password ya 18 mgongoni, anaisubiri pumzi ya moto. Mwamuzi amemamuru, weka cross kule kutafuta lango. What a header brother, anajaribu kuokolewa. Jaribio la kwanza limefeli, eneo la hatari kabisa, mali imezama kwake Pogba katika beto na Charles Khalifa Bloke Le Jalu, lakini maamuzi anasema kwamba kabumbu imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Chipukizi.
Jaribu kufanya surprise Matias Charles Khalifa ficha mali, lakini pasi imekuwa mkaa, imedhama kwake Benton. Benton weka pasi kijiko katikati mwa uwanja. Mfariji sambaza kete kule kwake, funga funga Yaju. Ficha mali brother Yaju, tunuku ya mchezo, mwili wa dhahabu, weka pasi na upendo kumtafuta James, nafasi ya wazi, lakini Didas amekuwa na wakati mzuri. Yes, Didas golikipa ambaye amejenga historia yake hapa Chipukizi. Mwaga maji katikati mwa uwanja. Mali imekuwa ya kuchezwa heda. Benton ameondosha, lakini kabumbu imekwenda nje. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Chipukizi. Block ile za Charles Khalifa anakwenda kuonesha nia ya kusambaza kabumbu. Cheza back pass kwake Hamisi, weka pasi na upendo kwake Matias Madhambi, amechezwa kiungo punda Cornelio brother ana maana makubwa sana ya kuitwa kiungo punda. Hawa ndio wabeba mizigo wa wachezaji wengine katikati mwa uwanja. Password ya sita, kiungo punda amesababisha madhambi, lakini free kick imekuwa ni mkaa. Wilson pasi rula imedhama kwake Homari kwa utulivu mkubwa sana, ameweka level kumtafuta Thomas pembezoni mwa uwanja, weka katikati mwa uwanja brother. Mpira ni upendo, tunasambaziana asali. Weka pasi rula kule, lakini mali imekuwa ni mkaa. Nafasi bado anayo, weka gingi pale, mali imezama nje, imekuwa ni ya goal kick kwa faida ya Deza, mikono 30 mgongoni. Brother huyu ukimpa penalty 5 tegemea kuingiza mbili, tatu ni za kwake, hiyo ni halali yake Deza. Historia ambayo ameijenga katika nusu ya muongo hapa kwetu Kambi Nyarugusu. Wamejenga historia wengi, lakini utawala sasa ni wa kake Deza. Weka level katikati mwa uwanja. Mwamuzi anasema kuna madhambi. Free kick ya kwanza kabisa kwa faida ya Abetro Habeye. Manyuki hawa wa zone ya tano wamejenga historia nzuri sana back in days, ligi ya Kasako TV Cup, lakini pia ligi ya watoto wadogo ni baada ya kumtwanga Jasham Belombe nje ndani na kubahatika kuchukua kikombe. Historia nzuri sana ambayo wameipata hawa Abetro Habeye. Nini anakwenda kukifanya katika ligi hii ya Kasako TV? Ni mchezo wao wa kwanza. Free kick Benton sogeza kabumbu, cheza heda na Yaju funga funga, nafasi bado wanayo. Mfariji ficha mali, wingu la blue liko nyuma yake, cheza pasi na upendo kumtafuta Wilson, mali imezama kwake nani, cheza tako lingine faida Mfariji, mchezaji mgumu sana brother huyu. Wameshuhudia wengi sana ambao wamekutana nao. Pogba weka level kuna nafasi ya wazi, funga funga Yaju, pasi na upendo kule, lakini mwamuzi anatafsirije? Imetolewa heda na Charles Khalifa. Cheza madhambi, dhambi kwa faida ya Chipukizi. Mali imesogezwa pembezoni mwa uwanja kule. Benton mwili nyumba, huwezi kumpita hivi hivi, kuna mawili, upite wewe aidha mali yako ipite. Benton water control, weka level katikati mwa uwanja, pasi rula akimtafuta Yaju funga funga, lakini mali imedhamishwa nje na Wilson. Mali ni ya kurusha kwa faida yake Chipukizi, imechezwa heda napita katikati mwa uwanja. Wilson jaribu kuficha mali. Benton mwili nyumba, weka level kumtafuta mwalimu Mwange. Si mwalimu tu wa watoto, bado ni mwalimu wa wanaume wengine hapa katikati mwa uwanja, lakini kutana na kiungo punda Cornelio, weka pasi na upendo kumtafuta Paul Pogba. Kwake Pogba anaangalia wingu limekaa vipi, pasi na upendo kwake Mfariji. Dhambi kubwa amechezewa Mfariji. Free kick, eneo zuri kabisa kwenda kutengeneza mashambulizi kwa faida ya Abetro Habeye. Kanuni zinatuambia kwamba ni miguu 9 inakwenda kuhesabiwa kuweka ukuta, halafu free kick inakwenda kuchezwa nyuma ya kabumbu. Ameonyesha nia na kujitenga. Yaju funga funga, mwili wa dhahabu. Mchezaji amesimama kama mlingoti wa taifa, lakini shughuli yake si ya kitoto. Yaju funga funga, pumzi ya moto inasubiriwa. Mwamuzi amefanya ya kwake. Yaju funga funga, jaribu lake limefeli. Alijaribu kutafuta lango la Didas, lakini mali imezama nje kwa kiasi kikubwa sana. Imekuwa ni goal kick kwa faida ya Chipukizi. Nyuma ya kabumbu, Jamba Anaonyesha nia ya kucheza mali ile, mwaga maji katikati mwa uwanja. Kiungo punda Cornelio weka level kule, Mfariji water control brother, kabumbu ni kama imedunda kwenye maji, si maji brother, ni kifuani kwa mchezaji hapo. Watu wanajua ball, sema tu tuko mavumbini, utarudi mavumbini na umetoka mavumbini, ndio hapa. Mali imezama nje, mwamuzi anasemaje? Kuna makosa yamechezwa kule, ni faida ya kwake Chipukizi. Free kick. Madhambi amechezwa pembezoni mwa uwanja kule, na pumzi ya moto pekee inasubiriwa kwenda kuanzisha mali. Cheza vizuri sana mchezaji Peter, sambaza kabumbu, weka kifuani kama kwenye maji. Omari fanya block, Mfariji. Hii ni 10 ya dhahabu brother. Fariji weka level kumtafuta Pogba, lakini imechezwa heda na Charles Khalifa. Weka level akijaribu kumtafuta Matias, lakini mchezaji mwanamwili nyumba Benton fanya block kwa utulivu mkubwa sana. Weka level kumtafuta Pogba, fanya block Pogba, sogeza kabumbu, pasi nzuri kabisa yenye viwango kumtafuta James, lakini mali imezama nje. Alifanya kama kumdanganya hivi Didas. Upendo wa haraka haraka umesogezwa kwake Faraja, katikati mwa uwanja kwake Matias. Matias back pass, Faraja, Matias again, Charles Khalifa block ile Jalu, sogeza kabumbu katika njia za kupita, lakini mali imekutana na kiungo punda Cornelio, password ya 6. Mali imekuwa ni ya kurusha. Cheza vizuri level akijaribu kumtafuta Asa, lakini imecheza tackling ya faida. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Chipukizi. Upendo umesogezwa haraka haraka, weka cross kule kutafuta lango, what a header brother, katika namna ya kupunguza jahazi ya juu, funga funga kwake Faraja, weka pass ambazo tumezishuhudia huko Real Madrid akizicheza Luka Modric. Leo tumekuja kuishuhudia hapa pasi na viwango, pass kijiko, pass kofi, lakini mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya AB3 Abeilles. Mwalimu Mwange leo tunamshuhudia akiwa na uzi wa 17 mgongoni. Pogba, pasi ya upendo kwake William, back pass, kiungo punda, sogeza kabumbu, weka kifuani kama kuna maji, Yaju funga funga, lakini mali imezama nje. Jaribio la pili la Yaju limefeli. Jaribio la kwanza limefeli, ilikuwa ni free kick, alijaribu kulenga lango lakini mali imezama nje. Ya pili sasa ameipata lakini hajaitendea haki, ni kama mpira kwake haujatulia. Goal kick kwa faida ya Didas. Didas ameona wingu lilivyokaa na wapi pa kumwaga mali. Katikati mwa uwanja imechezwa hedha na Peter Lubanga. Matias alicheza madhambi lakini mwamuzi ni kama amefungia macho. Kanuni zinatuambia hivyo, hakuna cha kurudisha nyuma. Mali imekuwa ni ya kurusha, pasi na upendo katika njia za kupita, anajaribu kuficha mali, imezama kwake Matias, weka level kule, lakini wingu la Peter limekuwa kubwa, nafasi bado anayo Peter Lubanga. Sogeza kabumbu akijaribu kumtafuta James. Mwamuzi tayari katafsiri kuna madhambi amechezewa James, hivyo ni free kick kwa faida ya AB3 Abeilles. Sasa mali imesogezwa kwake Charles Khalifa Blokele Jalu, sogeza kabumbu njia za kupita ni kwake Omari, sorry, alikuwa hasa lakini makosa ya kiufundi. Andre Pirlo asa weka level kule kutafuta lango, mali imezama kwake Deza, chukua kama shuti ya mtoto hivi katikati mwa uwanja. Mfariji cheza vizuri sana kwake Pogba, kanyaga nyoka, ni mkimbizano brother hapa, huli huchukui kabumbu brother, huli huchukui kabumbu, ni mshike mshike brother. Ni kama mita 5 hivi kukimbiza mpira, halafu mko size moja katika mikimbio. Hapo ni kilo tu na ujanja unatumika. Kona ya kwanza imetengenezwa ni kwa faida ya Chipukizi, ni baada ya Jamba kufeli.
Kunyakua ule mpira na kudhamisha nje katika line ya kona. Funga funga Yaju nyuma ya Kabumbu.
Kile mechi cha kwanza. Kile mechi cha kwanza.
Kadi ya njano inakwenda kutolewa ni kwa mchezaji gani? Mfariji amepokea kadi ya kwanza ya njano. Ni huenda kuna sintofahamu ameifanya pale. Tunaisubiri kona ya kwanza kabisa ya mchezo. Yaju funga funga nyuma ya Kabumbu. Pumzi ya moto pekee inasubiriwa. Eneo la hatari kabisa kwake lango la Chipukizi, lakini pia eneo fahari kwake AB3 ABEILLES. Manyuki hawa nini anakwenda kukifanya? Pumzi ya moto imelia. Yaju funga funga, weka cross yenye viwango. What a save brother, header. Adidas unatudanganya brother. Kabumbu imekupenya. Yaju funga funga. Fanya block. Jaribu kumdanganya kuficha mali namna gani? Cross, mali imezama nje. Mwamuzi anatafsiri nini? Ni goal kick kwa faida ya Chipukizi. Pembezoni mwa uwanja. Kabumbu yuko katikati. Imechezwa header. Header Hegan, una kichwa uchezi. Sogezwa vizuri brother. Eneo zuri kabisa, Pogba amepata, weka level kumtafuta Yaju funga funga, lakini amekuwa na wakati mzuri sana Thomas. Cheza tackling ambayo imezalisha faida na nusu ya hasara kwa sababu ni kona, huenda lolote likaja kujiri. Kona ya pili ya mchezo. AB3 ABEILLES bado akiongoza kwa takwimu za kona nyingi. Yaju funga funga nyuma ya Kabumbu. Pumzi ya moto imelia. Yaju umeamriwa. Cross ya namna gani hii? What a header brother. Kiungo punda ameirejesha. Mlinzi wa katikati mwa uwanja. Jaribio limefeli namna gani? What a shot brother. What a shot James. Kutoka namba 5 kwenda kufanya majaribio. What a player. What a shot. Jaribio nzuri sana ambalo halijazaa faida kubwa, lakini pia ni nia kubwa ambayo tumekwenda kuishuhudia. AB3 ABEILLES wanatafuta pointi 3 muhimu katika kundi ambao ni ngumu brother. Ukipoteza mchezo mmoja umepoteza maisha yako ya mashindano. Hii yote ni kwa sababu S ya pili sijui ni namna gani walikiona hao, hatukuwaona tena. Goal kick kwa faida ya Adidas. Jaribio kutoka mita 30 ya kwake James limefeli. Mali iko kwake Andre Pirlo, fanya block, ficha mali. Huyu ni mwalimu, usije kumpa haibu mbele ya watu 1000, lakini cross, cheza header, weka kifuani kama kwenye maji, ameachia back pass, pasi na upendo kule. Msondo Sondo, ficha mali brother. Kabumbu ametoka nje. Kiungo punda Cornelio, mlinzi wa katikati mwa uwanja. Huyu ndio migration, hauwezi kupiga kwenye lango la AB3 ABEILLES, haudapitia kwake kiungo punda Cornelio. Cross imeondoshwa, mali imetama kwake Andre Pirlo, jaribio lile kule kutafuta lango, what a header! Mali imetama nje brother, kichwa kizuri sana ambacho kimefeli pale. Ni cross kutoka kwake Andre Pirlo, usajili kutoka S ya pili. Mfariji amekutana na mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa sana, Jamba amedhamisha mali nje, kuweka position ya kujiseti. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Chipukizi. Ya juu funga funga kwake Wilson. Wilson tafuta lango kule katikati mwa uwanja. Pesi yenye athari, block ile Jalu, fanya block, weka level, mali imedhama kwake kiungo punda katikati mwa uwanja. Hauna nguvu huli, nafasi nzuri sana, Kabumbu imepotea. James amezamisha mali nje, ni ya kurusha kwa faida ya Chipukizi. Andre Pirlo weka katika njia za kupita, lakini imefeli. Mwalimu ameidhamisha nje. Charles weka mali kwake Andre Pirlo. Saba anajaribu kuficha mali. Kabumbu bado wanaomiliki Chipukizi. Pembezoni kule mwa uwanja, pasi imekuwa mkali, jaribu kumtafuta Thomas Yaju, funga funga.
Weka pasi Rula kumtafuta James. James weka jaribio lake kule ambalo limefeli. Mwamuzi anasema weka goal kick. Kuna kama sintofahamu. Line B amepandisha kitambaa cha offside, lakini mwamuzi ameikataa na kusema weka kabumbu katika position ya goal kick. Didas anajaribu kumpelekea mwamuzi pumzi ya moto na kupokea kadi ya manjano ya pili ya mchezo huu, ambayo kadi ya kwanza ameipokea mchezaji wa AB3 ABEILLES ambaye ni Mfariji. Ya pili ameipokea Didas namba 1 mgongoni, mlinda mlango wa Chipukizi. Goal kick. Mwamuzi anasema weka kabumbu hapo tuanze mali. Si offside, weka katika position ya goal kick. Didas anzisha pembezoni kule mwa uwanja, ni kwake Jamba, ondosha kabumbu. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya AB3 ABEILLES. Mali ni ya kurusha. Uchachu wa kabumbu brother, mali imezamia mbali, tunausubiri. Position ya kurusha, anajaribu kutafuta wapi pa kupenya. Kabumbu imezama nje, faida anayo Desire save. Hanza pembezoni kule kwake Peter. Peter weka pasi Rula kutafuta ingizo jipya Kituru, lakini amekutana na kuta la Homari. Fanya block Charles Khalifa, lakini mali imezama kwa mkono wa Peter. Weka level huku Ejide, nafasi anayo Yaju. Yaju weka pasi nzuri sana Ejide. Ejide, mali imezama nje, faida anayo Didas. Didas Homari weka mali katikati mwa uwanja, cheza heda na Biamu, pasi nzuri sana huku ni kwake Hadhad Matias, 10 mgongoni. Matias weka level vizuri sana kule, mali imezama kwa nani? Nafasi bado iko wazi, jaribu kutafuta njia wapi pa kupenya. Ni Faraja. Faraja amedhamisha kabumbu nje peke yake, ni baada ya kuona wingu la Hafisa Migration. Jieleze kabla ya kupita. Kiungo Punda Cornelio, password ya 6, mali imeanzishwa pembezoni huku Benton Mwili Nyumba pembezoni huku kwake Biamu, weka level katika njia za kupita za Yaju. Chezo Haida Ejide Yaju jaribu kuficha mali, ficha mali. What a surprise brother. Pasi nzuri sana lakini imezama kwake Biamu, mali imezama nje, imekuwa ni kwa faida Matias. Mali bado naishi, kabumbu imeondoshwa nje, weka katika njia za kupita. Chodha Hida, ujanja sana brother, surprise nzuri tunakwenda kuishuhudia. Jaribu kutafutia mpira wapi pa kupita, ni Msondo, pass nzuri sana, jaribio gani? Mteza save. Kwa namna hiyo huwezi kumtikisa Desire save. Ingizo jipya Kituro, mchezo wa madhambi, free kick kwa faida ya AB3 ABEILLES.
Free kick Benton Mwili Nyumba. Ni dakika 3 pekee zimeongezwa. Cross nzuri kule, ameinawa Didas. Mali imesogezwa. 1 vs 2. Msondo imechezwa back pass kumtafuta Deza. Jina la utani anaitwa Kudu. Weka level kwake Jide. Mfariji cheza kwake Jide. Kudu level nzuri akijaribu kumtafuta Kituro. Kabumbu bado naishi eneo la hatari kabisa. Cheza madhambi Omari. Free kick. Omari cheza vizuri kabisa. Huenda angemwacha pale lolote lingekuja kujiri, lakini ameona kwamba maamuzi sahihi ni kucheza tackling ambayo imemfika mchezaji na hivyo kupelekea kuwa free kick kwa faida ya AB3 ABEILLES. Nenda ukajilinde Omari, umeshafanya ya kwako, hakuna namna ya kujitetea. Maamuzi ameamua namna hiyo. Mfariji nyuma ya kabumbu. Mfariji amebeba mioyo ya wachezaji wenzake, lakini pia mioyo ya mashabiki na wadau wa soka wa AB3 ABEILLES. Dakika za ukomo, pointi 3 muhimu zinahitajika. Mchezo wa kwanza huu unaanza kuonesha sura ya ushindi. Pumzi ya moto inasubiriwa. Mwamuzi ameruhusu. Mfariji weka level kule, Mfariji what a header! Mali imezama nje. Yaju funga funga leo amefungwa mguu, hakuna chochote ambacho anakwenda kukifanya. Dakika za ukomo, lala salama.
Okay, sio hii hapa ni ya kwenye simu nyingine.
Cheza vizuri katikati mwa uwanja, fanya block kule, cheza vizuri katikati mwa uwanja. Kabumbu anaishi, mwamuzi anasema kuna madhambi. Mali ni ya kwenda kumwadhibu Chipukizi.
Simu.
Robert ficha kule.
Afulo ochwa muitonda taike ka abo.
Ainake pointi. Ekyo 60 seconde no. Ekyo dakika ekyo.
Ndio hiyo.
Unachelewa dakika inu
Ojitahidi obungela no umempela no.
Free kick na tena kuchezwa na afisa migration.
Longa yao tashi.
Mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya AB3 ABEILLES.
Obamone oyele mpela tu longe.
Yaju funga funga, weka level kule kutafuta lango, cheza heda, nafasi nzuri katikati mwa uwanja. Afisa migration ficha mali vizuri, ingizo jipya pembezoni kule mwa uwanja, jaribu kusogeza mali, unaisubiria mali ni ya kwako peke yako brother.
Nikatigo.
Pasi imekuwa nimekaa,
Mwene.
sogeza kabumbu huku kwake Thomas, level nzuri imeondoshwa na Byamu,
Njoo pewa namba, njoo pewa. Pewa kwanza namba kwanza huu.
weka nafasi,
Sio namba kweli.
back pass katika wingu, anajaribu kutafutia wapi pa kupita. Yaju cheza mali, uzembe mkubwa lakini ujanja nao. Ejide, dakika za ukomo brother Ejide, una kwikwi mguuni, level nzuri sana kwake Matias, si wa kumpa nafasi, lakini pia kuna officer migration pale. Kabla ya kupenya, wasiliana na mimi. Huyu anaitwa nani? Anaitwa kiungo punda, anaitwa Cornelio Bique Rouge, kalamu nyekundu, pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita za pita.
Pumzi ya moto imelia, 90 za maangamizi zimetamatika huku mchezo ukimalizika na sare tasa. AB3 ABEILLES amevuna pointi moja, lakini pia Chipukizi amevuna pointi moja akiwa getoni kwake. Nafasi baada ya kuendelea na mchezo wanao, bado mzani umesoma sawa katika kundi hili. Huenda lolote wanaweza kuja kulifanya huko mbele. Tusubiri michezo ijayo. Kundi hili litacheza michezo mbili pekee ambayo ni pointi tatu muhimu inahitajika katika mchezo wa mwisho dhidi ya klabu ile ya Feba Espoir. Iwe ni AB3 ABEILLES basi anahitajika kupata pointi tatu, lakini pia ikiwa ni Chipukizi anahitajika kupata pointi tatu. 90 zimetamatika namna hiyo. Hii ilikuwa ni KASACO TV ikiongozwa na sauti ya Lukuzi ya Balezi ya Ishara Update, mzee wa kuwasanua, lakini pia nilikuwa na Robert nyuma ya kamera akiambatana na Seleman Kikofia. Tulikuwa kwa pamoja kwa siku ya leo.
KASACO TV, we make it happen.